Baada ya usiku wa tarehe 19 majira ya saa 4 katika wilaya ya Monduli kutokea ajali ya gari kubwa aina ya lori na gari ndogo aina ya Noah, na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ASP Justin Masejo kutoa taarifa kwamba ajali hiyo imepelekea vifo vya watu takribani 6 na majeruhi 4, na akatoa wito kwa ndugu jamaa kuweza kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kuweza kutambua miili ya ndugu zao waliofikishwa katika hospitali ya Mount Meru. Daily News Digital tumefika hapa na kuweza kuzungumza na Daktari Tadeo Moshi, afisa mahusiano na habari wa hospitali hii, na hapa anatuambia kwamba takribani watu 7 wameweza kufariki, tofauti na ile taarifa ya ASP Justin Masejo, ikiwa kwa hesabu za kawaida ameongezeka mtu mmoja na majeruhi wameweza kufikia 3. Lakini taarifa njema kwa majeruhi hao, majeruhi wawili wanaendelea vizuri na mmoja ameshaweza kuruhusiwa. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital kutoka hapa katika hospitali ya Mount Meru Arusha. Huyu hapa ni afisa habari na mahusiano katika hospitali hii, Daktari Tadeo Moshi, anatanabaisha vyema hayo.
Mnamo majuzi tulipokea miili ya marehemu saba kwenye ajali ambayo ilihusisha Noah na basi la lori, na mpaka sasa miili sita imeshatambulika, ambayo kati ya hao sita wanaume ni watatu na wanawake ni watatu, na mmoja bado haujatambulika. Na kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba kuna baadhi ya watu kutoka Karatu hawajamwona ndugu yao na wako njiani kuja kuangalia kama ni mmoja kati ya hao waliofariki. Lakini pia tuna majeruhi watatu ambao wako wodini, na katika hao majeruhi wawili ni wa kike na mmoja ni mwanaume. Mmoja kati ya hao majeruhi anategemea kuruhusiwa leo kwa sababu anaendelea vizuri, na wengine pia hawako vibaya sana, wako kwenye wodi za kawaida na wanaendelea na matibabu kama kawaida. Miili ambayo imetambulika ni ya Atanas John ambaye Atanas John Ama ana miaka 45, alafu tuna Steven Joseph Atanasi ana umri wa miaka 26, tuna Anastasia Daniel Liza naye ana umri wa miaka 26, tuna Felista Onesh Mustei naye ana miaka 23, alafu tuna Anna Mkumbo ambaye ni Mnyiramba ana miaka 27, na wa sita ni Deogratias Mahamba Mjimali miaka 45. Wengi waliokuja kwa ajili ya kutambua miili ya ndugu zao haikuwapa tabu, waliogundua mapema tu. Kwa hiyo haikuwapa tabu kwenye kuwatambua ndugu zao. Miili inatambulika na wengi wamewatambua.
Hawa Karatu ikitokea ndugu huyo sio wao, utaratibu gani hapo hospitali wa kuhifadhi huo mwili?
Mwili utaendelea kubaki hospitalini na taratibu za kuwatafuta ndugu zake zitaendelea kwa kushirikiana na hospitali pamoja na jeshi la polisi mpaka tutakapopata ndugu yake. Tunaamini kwamba ndugu zake watapatikana tu.